Kuna bao inalala mahali fulani. Hiyo pia kandarasi tumetengeneza. Yes.
Nimetoka Nairobi.
Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! So mimi nataka PS wangu Bwana Mbugua yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara, hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matanomane kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Maaskofu wetu, Askofu Katite, askofu wangu Bwana Kakala, Askofu Chikodi, Askofu Lewa, ndugu yangu Metu na viongozi wote na wananchi, watu wa Bamba na Kilifi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Milani, Mjisimila, Malamazo, Mvula ya Pevo, Mloganji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufike hapa Mnagoni. Mnasema panaitwa Mnagoni, sio? Hapa Bamba kwa sherehe hii ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya huyu kijana principal secretary wangu Fikirini Katoi Kahindi Jacobs, na naungana na wote ambao tumefika hapa kumshukuru Mungu kwa maisha ya huyu kijana na kwa nafasi aliyopata kuwa mtumishi katika taifa letu la Kenya. Nimefurahi sana wakati nilipanga safari ya kuja hapa Pwani. Program yangu ilikuwa ndefu, mambo yalikuwa mengi. Tuesday wiki hii nikiwa safarini nje ya nchi, nikapata WhatsApp message na ilikuwa ya kutoka huyu kijana. Akaniambia, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimeomba masaa 2 peke yake Ijumaa pale tutoe shukurani, lakini pia nimeambiwa haya masaa 2 hayawezekani kwa sababu ya program. Nikamwambia asiwe na wasiwasi, nitasitisha mpango wangu wa Jumapili ndio nikuje hapa niungane na watu wa hapa, Kwa sababu ibada hii ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu ni ya muhimu. Sio kawaida mtu kutoka mahali kama hapa Bamba apate nafasi kwa ujana na umri wa huyu kijana Jacobs kuwa principal secretary. Principal secretary ni kazi inapangiwa baada ya miaka 20 mtu kuwa mfanyikazi wa serikali kawaida. So it is not always. And therefore we have every reason to thank God for the opportunity this young man, Fikirini Jacobs, has to serve this nation at the high office.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.